Ni mwendelezo katika hifadhi hii ya taifa ya Kitulo kukuletea vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana ndani ya hifadhi hii ya Kitulo. Na leo nakurushia matangazo haya kutoka katika eneo maarufu linalojulikana kama eneo la usalama. Kama unavyoona mpiga picha wangu atakuonyesha, lakini hapa nilipo ni sehemu ya mapango ambapo mapango haya yalikuwa yanatumika na makabila kama Wasafwa pamoja na Wanyakyusa ambao awali walikuwa wanaishi katika maeneo haya, na ikumbukwe tu nyakati zile kulikuwa na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo mapango haya pia yalikuwa yanatumika kama maeneo ya kujificha, wanajificha hapa, lakini wanadiskasi namna ya kujipanga upya ili kujibu mashambulizi kama unavyoona mtazamaji wangu. Lakini kwa sasa kwa maana ni utalii, hapa pia panatumika kufanya ibada mbalimbali, watu wenye imani tofauti tofauti kwenye mapango haya sasa yanatumika, wanakuja pale hifadhini wanaomba vibali na wanakuja katika eneo hili wanafanya matambiko, kwa maana ya ibada, kuomba Mungu wao ili nini wanataka. Na haya yote ni matunda ya utalii ambayo yanapatikana katika eneo hili la hifadhi ya taifa ya Kitulo.
Hili ndio eneo la usalama. Haya ndio maporomoko ya usalama, lakini hili ndio pango lenyewe ambalo wenzetu waliokuwa wakiishi maeneo haya ya makabila ya Wanyakyusa pamoja na Wasafwa walipokuwa wanatafuta sehemu ya kujihifadhi hasa baada ya mapigano kutokea. Lakini pia haya maeneo yamekuwa yakitumika kama sehemu ya matambiko. Kunaona hili pango hili, watu wanakuja wanaomba hifadhini, wanaomba vibali, wanakuja hapa kwa ajili ya kutambika, kwa ajili ya mila zao, kwa ajili ya mambo yao kunyooka. Ni eneo hili liko salama kwa watu wenyeji. Hata wewe ukitaka, kama mila yako inakuruhusu, unaruhusiwa kuja kufanya mambo yako ili yanyooke katika pango hili la usalama. Ndio maana likaitwa eneo salama kwa ajili ya usalama wa wenyeji, hata wakuja pia.
Watu walikuwa wanapiga, wanakaa chini, wanadiskasi hapa, wanapanga namna gani familia zao ziende, lakini namna gani wajibu mashambulizi kutokana na vita zile vya makabila. Lakini kwa sasa kama nilivyokuambia, eneo hili linatumika pia katika ibada mbalimbali za kiimani kwa maana matambiko mbalimbali. Mtu labda pia anaweza akawa wanaombea kushamili kwa hifadhi yetu hii ili mambo yaendelee kuwa mazuri, huwezi kujua. Lakini pia inawezekana wanaliombea taifa kupitia imani zao, huwezi kujua. Lakini pia inawezekana wanaomba mafanikio yao katika familia zao, huwezi kujua. Ni imani hizo, na kama unavyojua sisi Tanzania tuna makabila zaidi ya 100, na makabila haya kila makabila yana imani yake. Kwa hiyo endelea kubaki na DM News, tutaendelea kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka katika hifadhi ya taifa ya Kitulo. Lakini kumbuka tu hapa ni maporomoko ya usalama.